Nimekuja hapa kuwa kiongozi, sijaja kuwa mtawala. Nimekuja hapa kushirikiana na nyinyi kuona kwamba pale ambapo kuna changamoto tuzitatue kwa pamoja.
Amina.
Na naamini tukimtanguliza Mungu mbele tutaweza. Lakini ndugu zangu wana Omuga, mpango huu wa TASAF umekuwa ni kama suluhisho, umekuwa ni kama kimbilio. Na mimi kama msimamizi mkuu wa wilaya niwaahidi jambo moja: yoyote yule ambaye anastahili kunufaika na mpango huu wa TASAF nitasimamia na nitahakikisha kwamba ananufaika na huu mpango. Lakini serikali yenu, serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa wilaya hii tu ya Rorya, kwa kuonyesha kwamba ina mapenzi mema, imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya wilaya hii katika mpango huu wa TASAF. Kwa hiyo maana yake ni nini? Yoyote ambaye anastahili kunufaika katika mpango huu katika wilaya yetu ya Rorya, katika kijiji cha Omuga, ni lazima anufaike. Na mimi ndio maana nikawaambia mimi nitakuwa mkuu wa wilaya sio wa ofisini. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Mradi huu wa TASAF kwa awamu hii tutahakikisha kwamba yale makusudio yote basi yanawafikia walengwa, kwenye maana moja, kuondoa umasikini. Na hili tutalisimamia kwa kauli moja, tutalisimamia kwa vitendo. Wale wote ambao wanatakiwa wapate, manake angalau sasa kupitia mradi huu watu wapate chakula, wapate milo mitatu. Kupitia mradi huu tuhakikishe kwamba basi sehemu ambazo kuna changamoto za watu kwenda mashuleni, basi wanafunzi waanze kwenda mashuleni. Kupitia mradi huu basi miradi mbalimbali ya kijasiriamali, miradi mbalimbali ambayo ya kibiashara na miradi mbalimbali ambayo itakayomtoa mwananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaendeleo, basi inafanyika.
Naitwa Turfosa Uteo Koth. Tumefurahi kijiji cha Omuga tumenufaika na TASAF. Kijiji chetu cha Omuga kilikuwa nyuma na leo tumepata mafanikio ya TASAF. Tutaendelea mbele na watoto wako wataendelea mbele na masomo. Kila kitu tutapata, zahanati tutapata na maji tutapata. Kwa hiyo tumeshukuru leo, nimepeka asante kijiji cha Omuga.
Kwa majina naitwa Philemon Omware, mwenyekiti serikali ya kijiji hichi cha Omuga. Nipende kushukuru uongozi wa mama yetu Samia Suluhu kwa kukumbuka watu wake walio wa chini. Takriban kijiji changu hichi cha Omuga nimekaa muda mrefu hatujapata mpango huu wa TASAF. Leo hii naona tunapitishiwa TASAF. Najua kazi itaendelea vizuri na tutazidi kushukuru.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Winnie Edward, natoka kijiji cha Omuga. Kwa sasa hivi nashukuru Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kutuletea TASAF hapa kijijini kwetu. Siku nyingi sana hatujaona kupata hela za TASAF, lakini kwa muda huu kama kweli tutapewa, tutashukuru mno tena sana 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 sana, ili tupate kusomesha watoto, ili tupate kupata chakula, ili tupate na maji, ili tupate na majengo ya shule. Yaani tutafurahi mno kwa uongozi wa sasa hivi wa huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndilo.
Sawa. Mimi Daniel Audio Chola, kitongoji cha Aero. Nimeshukuru sana rais wetu ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na hii miradi ya TASAF. Tutaendeleza vizuri na watoto wetu wapate kwenda shule, watoto wetu wapate vitabu kwa ajili ya TASAF. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuendelee hivyo Kwa sababu tulikuwa hatujaipata kwa muda mrefu, na sasa hivi Mungu ametukumbuka, rais wetu ametukumbuka vile vile ili tuipate. Tunashukuru.
Naitwa Prosper Silvanus Malebo, na katika wilaya ya Rorya kijiji cha Omuga ni miongoni mwa vijiji 33 ambavyo havikufikiwa mwanzoni, na tunavyoongea sasa tayari utaratibu wa kutambua na kama unavyoona mkutano mkuu wa hadhara wa kijiji wa kuthibitisha orodha ya mwisho ya kaya hizo unafanyika, na tunatarajia kuanzia siku ya kesho walengwa ambao wametambuliwa watafikiwa na mwezeshaji ambaye tayari amekwisha andaliwa kwa ajili ya kupata taarifa za kaya na hatimaye waingie kwenye masijara ya walengwa ambayo iko TASAF.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.